Karibu on board flight 178 na Richie.
Kama kawaida wananiita D Classic, kama ukipenda the magical boy behind the MIC.
Na kama ambavyo unaona leo tuko wengi, tuko wote na tuko na mwana mpotevu, the prodigal son.
Nimerudi. Watu wamekuwa wakiulizia mbona tumeita Flight 178.
Unajua cha ajabu ni kwamba nilipatana na fan wetu mmoja jana, ndio akaniuliza hilo swali, mbona mkaita flight 178 ama mlikuwa na ndoto ya kuwa pilot? Wewe ushaiota ukiwa pilot wewe?
Ni ngumu hiyo, ni ile ya kutaja nikiingia shule. Unaona ile mwalimu alikuwa anauliza, what do you want to be when you grow up? I want to be a pilot. Hata hujui pilot anafaa kukuwa na nini na nini. Lakini muda huu unajua kila mtu yeye anaanzaga hivyo. Unaanza pilot, unaanza sijui daktari, unakuwa patient.
Hapana.
Si tulikuwa tuna form 1 unaanza ukiwa daktari, form 2 patient, form 3 nishasahau, citizen, form 4 wewe ni Wanjiku.
Citizen. Member.
Patient form 1, form 1 daktari, form 2 patient, form 3 tu Mkenya wa kawaida, si Mkenya wa kawaida, citizen.
Citizen.
Form 4 wewe ni Wanjiku.
Wanjiku. Niko na hili wazo tuanze podcast, but mi nilikuwa nimeanza lakini siku moja moja, lakini wewe nikakusukuma sana wewe.
Sema uliona picha nikiwa nimeweka mahali, picha mahali nikiwa nimeiweka mahali, ukani hijack.
Picha gani? Picha, elezea hiyo picha ni picha aina gani?
Hiyo picha ilikuwa kwa kiti pale, alafu kuna, si unasikia najitanga the magical boy behind the MIC. So kuna picha moja noma sana nilikuwa nimeweka kwa, nitaiweka hapa by the way, wadau muione. Akaniambia na by the way,
Oh, ile ilikuwa imechorwa.
nilikuwa na mic ingine noma, alafu kiti noma. Akaniambia na by the way nataka ukuje.
Wewe ndio ulikuwa unaogopa podcast. Mafans, huyo alikuwa anaogopa kufanya podcast. Anyway. So, baada ya muda mrefu kama tujaanza kufanya podcast pamoja, mwaka huu umekuwa na mambo mengi sana. Tulikuwa na Adani tukamfukuza, Riggy G ndiye huyo mambo yake.
Nikaenda hivyo.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho kimetokea mwaka huu na kikatuguza sana kama familia. So tulipoteza mama yetu mzazi, na may she rest in peace mahali yako.
I'm sure she is watching over us.
Yes. Na baada ya hapo, unajua mtu ashafariki, hakuna lingine ni kupanga mazishi na kumalizia kila kitu, alafu maisha mpaka yaendelee. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuanze kufanya podcast. Tukaanza kutafuta jina.
Nikatoa majina zingine noma hapo.
Ukatuma list. Kwanza kuna moja ulituma, sasa hata sijaielewa, ati find the value of x. Sasa x na podcast zinakaribiana vipi ama kuna uhusiano wote value ya x na podcast?
Overthinker. I'm blessed overthinker. Mimi na overthink.
Sasa
Think outside the box.
podcast ni moja, unaitumia majina 100. Honestly.
Tuchague. Si hata kwa ballot box unapataga majina ni mingi, unachagua yenye unataka.
Labda tufanye inaitwaje referendum? Kura maoni. So after now tushazika mzazi sasa na tumesema tunafanya hii podcast. Deno hapa ametuma majina 100, nikamwambia sasa hapa haya yote umetuma.
Inaitwa creativity. Lakini ulinizima vibaya. Nani nilikuwa nime take all that time ku create creativity. Hii mongos kichwa inafanya.
Unajua nataka ufanye mazoezi ya akili. Gym, uende gym ya akili.
Nimefanya, nimefikiria, nimefikiria, nikazima tu na jina moja. Nikasema tick. Flight 178.
So flight 178, kile ambacho kilifanya tukaamua tuite hii podcast Flight 178 kwa sababu mama yetu mzazi alifariki tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa kusema kwamba ashaondoka, ni kama mtu ambaye ameingia kwenye ndege akaenda ulimwengu ama dunia nyingine. Kwa hiyo tukasema hiyo ni flight. Na hii 178 ni tarehe na mwezi ambapo mama yetu mzazi alifariki.
Tarehe 17 mwezi wa 8.
Hiyo ndio sababu tukaita hii podcast Flight 178. Lakini it's a cute name.
It's a cute name. Hata watoto hapa nje wanasema, ha.
Unapenda?
Unajua wakishaona brown skin kama mimi, unajua ananiambia mimi ni brown skin.
Wewe ni brown skin. Na mimi?
So leo wadau is all about kukumbuka memories and kila mtu anakuwa na memories za mzazi wake, either ako hai ama asha tuacha. So sisi tuna share tu some of the slight memories zenye tunaweza kumbuka, zenye tunajua, zenye probably tunaweza share out, zenye tunafeel iko sawa tukishare out. Si ati kuna zingine mbaya, lakini kikawaida tu kila mtu ako na memories zenye zingine maybe hata utapata na maybe hata ni kitu unaweza relate to. Ya kikawaida tu.
Na huo wakati wa msiba sasa, baada ya mama yetu ashafariki, nini ambacho kilikuwa kwenye akili zako? Ulikuwa unafikiria nini? Like,
Mimi kwanza kama kuna kitu kwanza ilinishtua mimi, unajua kuna vitu zenye zinaweza tokea kwa maisha yako mpaka kwanza ushangae kumeendaje. Mi mwaka nimekuwa tu na mambo mingi sana, vitu zangu hazijakuwa zikienda fiti. Karibu anaweza sema karibu 80% ya vitu zenye nilikuwa nafikiria naweza fanya hii mwaka hazijakuwa zikiingiana. So after hii msiba imetokea, mi ilitokea aligonjeka, a short illness, then tukampeleka hosi, then akapumzika. So mi nimekuwa na hiyo process yote, nilikuwa na hiyo process yote ya kila kitu yenye ilikuwa inatokea, nilikuwa kwa hiyo process. So mi nimeenda hosi the last day, nimeenda mahali mtu akanishikia ka lunch. By the way, shout out to you. Mimi unanipigia simu. So huyu jamaa ananipigia simu hataki nijue. Inaishatokea. Alafu sasa unajua ni ngumu by the way kuambia mtu. Ni ngumu tu kuja tu kuniambia tu hivyo, but I think nilikuwa nimeona vile anaumia, so nili have ku accept. Ilibidi tu ni accept the bitter truth. Hakuna mtu mwenye angetaka aende, but nili have ku accept the bitter truth because lakini sasa ile kitu sasa yenye ilikuwa inanitishia ni how will I cope up now? Huu ni mtu tulikuwa tumezoea kuongea naye karibu daily. Si karibu, in fact ilikuwa karibu daily. Ni mtu mwenye mzae alipass 205, 206 huko. So mimi personally amenilea over 20 years. Huyo amemlea over I think ni 25.
wewe usitaje miaka hapa wewe. Hakuna miaka. No.
Mnaogopa kuzeeka?
Mi nimezeeka tayari, nishajikubali. Nimezeeka lakini hakuna kutaja miaka. Mimi I'm turning 50 what?
So uzee. Mnaleta uzee, lakini mi amenilea over 20 years tangu mzae apass. Mzae alipass nikiwa mtoi, alikuwa mbigi kidogo, kuna second born wetu. So yeye ndo amekuwa the real definition of the mother and the father of the family. So kuna zile memories kibao zenye tunataka kushare leo wadau. So before tufike kwa memories, so in the first initial stages ilikuwa hard sana ku accept. And let me tell you, hautaijua dhamana ya mtu until aende. Si eti sikuwa najua dhamana yake wakati alikuwa uhai, but until aende sasa, ule mtu mwenye ulikuwa unapigia simu sahi haumpati. Umebaki na simu, umebaki na phone number, lakini hayupo. Accepting. Mi ile kitu ilini hit sasa ni the last day. Hizi siku zingine nilijaribu kukausha, alafu kuna wale watu wanakuja wanakuambia, ah, usijali. Mi kwanza kuna madha fulani alikuja akaniambia, Deno, usijali. Tuliendanga memorial. Akaniambia, Deno, usijali. Hii kitu hizi vitu zinatokeaga. Mi niliachwa kama wewe. Wacha tu niwaambie tu ukweli wadau. Unaona hata ukiconsole mtu, ukifariji mtu, hauwezi elewa ni nini iko ndani yake. Ni kama mtu akikuacha, ukiachwa na demu yako, mtu anakuja kuambia pole, najua hii, pole kwa huu wakati.
Mpaka uyapitie.
Okay, ni vizuri kufariji mtu, lakini hauwezi jua ni nini iko ndani yake.
Uliomboleza vipi wewe? Maanake mimi angalia, mimi baada mimi ndio niliambiwa wa kwanza, mimi ndio nilimuona kwanza, nikajua kwanza, nikakupigia simu, kwa kwanza usiingie hospitali.
Wewe ndo ulijua wa kwanza.
Nje hapo kwa gate. Tupatane hapo kwa gate ya hospitali. Nikaja,
Kapata.
pamba pamba hivi kwa maneno, lakini mwisho wa siku nilikuwa mpaka nikwambie tu. Nikakwambia, huo wakati mimi nilikuwa nishakubali kwamba ashatuacha, ashaondoka. Tukarudi na wewe kwa hosi, ukaenda ukamuona, ukainsist, ukasisitiza mpaka umuone, ukamuona, alafu ndo tukatoka. Tukaanza sasa ni mipango sasa. Wakati huo wa mipango, wakati tunatayarisha mazishi, mimi nilikuwa naona kama bado ni kama ameenda tu safari alafu atarejea. Lakini hiyo process yote ya mazishi tukapitia mpaka siku ya mazishi yenyewe, na mimi nikasema nishakubali maisha mpaka yaendelee. Wiki ya kwanza ikaisha. Ya pili, mimi niko sawa. Ya tatu, ya nne ndio nilijua ndio niligundua kwamba sijakubali.
Ushakubali. Ukajua, hey, hey.
Ushaisikia ile ngoma ya Eminem inaitwa Rock Bottom? Ni kwa rock bottom. Maanake sasa ni kwa yani huyu mtu hatairudi sasa. Hapo ndio stress iliniguza.
Mimi I think hiyo day, hiyo siku ya mazishi, hiyo asubuhi, wase after wamekuja kuchimba ile kaburi ile, ndio niliona ni ukweli. Hizi siku zingine unajua tulikuwa very busy. By the way, hiyo wiki tulikuwa very busy. Mtu hata alikuwa anakula usiku, unakula meal moja per day, hata kukula ni shida because uko busy sana, uko na vitu zenye unashughulikia ndo kila kitu ingiane. So mimi hiyo siku ndo niliona by the way ni ukweli. Tukaenda pale kwa mochwari nikamuona and ikakuwa hivyo. So mimi I think nili accept the bitter truth. Mimi haikuni hit afterwards because sijui reason ilikuwa nini, but kuna vyenye nilienda tu nikiheal pole pole tu. Okay, mi acha tu niseme na thank God because haikuni hit afterwards sana, lakini nilikuwa nakaa hivi na miss kupiga simu. Hata ni mara kibao nimepiga hiyo namba yake, si mara moja, nimepiga tu hiyo namba yake nione kama labda naona sometimes nakaa hivi naona kama labda ama ni kuota anaweza shika simu, napata ni mteja. So mimi ni hit hivyo. Then kama kuna kitu yenye nimekuwa nikifanya, kuna ngoma fulani ya Tupac inaitwa Dear Mama. Even before mama aende, I think for this year, sijui for no reason, but I think on daily basis nimekuwa nikisikiza hiyo ngoma on daily basis. So afterwards sasa nilikuwa nasikiza hiyo ngoma nakumbuka memories. So tukirudi kwa memories, I think sasa tumepewa wase sasa story ya what happened ya hiyo mwezi, ni mwezi ya 8. So hiyo ndio ilikuwa everything that happened and mama kaenda. So hii ngoma ya Tupac sasa ndo inanirudisha sasa kwa memories zenye, cause yeye ndo amekuwa sasa the mother and the father kwetu sasa. Ni mama boys, tulikuwa tunamuita mama boys because amelea maboys watatu. Wote tumeenda shule, wote tuko mahali, God ametusaidia tuko mahali.